Ni kuhusiana na BASATA pamoja na uongozi wake kutokea kwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa na kuna mzungumzia Dr. Mapana, ambapo aliweza kuweka tuzo maalum kwa ajili ya wachekeshaji nchini kuwa na tuzo zao kama zilivyo kwa wasanii na watu wengine pia upande wa uigizaji, vitu kama hivyo. Na niliweza kukufahamisha kwamba tuzo hizi zinatarajiwa kuweza kufanyika mwezi wa pili ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 14, na ukizingatia zaidi ni tuzo ambazo zinakwenda kufanyika kwa mara ya kwanza kabisa kwenye tasnia hii ya uchekeshaji. Sasa siku ya jana ni kwamba viliweza kutolewa vipengele mbalimbali ambavyo tunazungumzia wachekeshaji wataweza kupigania au wataweza kuvigombea na kuweza kushindania pia, ambapo tukizungumzia moja kati ya vipengele ambavyo viliweza kutajwa basi ni kipengele cha Best Chawa of the Year, lakini pia kiliweza kutajwa kipengele cha Best Creativity Comedian of the Year, kilitajwa kipengele cha Best Content Creator of the Year, lakini pia kipengele kingine ambacho kiliweza kutajwa kilikuwa ni kipengele cha Best Comedy Platform of the Year, kilitajwa kipengele cha Best TV Comedy Show of the Year, kilitajwa kipengele cha Best Female Stand-Up Comedian of the Year, kilitajwa pia kipengele cha Best Male Stand-Up Comedian of the Year. Lakini pia moja kati ya kipengele kingine ambacho kilitajwa ilikuwa ni Best Comedian of the Year, Best Male Comedian of the Year, Best Female Comedian of the Year. Hivyo ni baadhi ya vipengele ambavyo siku ya jana viliweza kutajwa kwa washiriki ambao wataweza kushiriki kwa ajili ya kupigania hizi tuzo. Zingatia zaidi ni kwamba mwezi wa pili siku ya tarehe 14 ndipo ambapo tuzo hizi zitaweza kutolewa.
Spotlight.